Matamshi yao. Kwa hivyo nadhani pia yeye nadhani alitoa onyo, hiyo ilikuwa ni wazi. Lakini ugomvi pia haitoki tu kwa viongozi peke yao. Mara nyingi pia jamii yenyewe wanazozana. Kama kwa mfano watu wakianza kuzozana juu ya nyazi na maji, hakuna kiongozi anahusika hapo. Ni ile tu kuna upungufu wa hayo rasilimali ambayo watu wanahitaji kutumia, lakini sasa imetuletea shida. Kwa hivyo hata mara nyingi pia viongozi pia wanajaribu kutuliza hiyo, sio tu wanachochea, pia wanatafutaga suluhisho. Lakini nadhania wale ambao wanachochea pia wamepewa onyo na lazima wajichunge pia.
Naam. Mtazamaji, muda si muda tutarejea na mengi zaidi kutoka maeneo ya kaskazini mashariki ya nchi. Je, magavana pia tangu walipochaguliwa wamefanya nini kufikia sasa kujaribu kuboresha hali ilivyo? Ametueleza baadhi ya changamoto zinazokumba vijana maeneo hayo na kusababisha wao kuingilia mambo ya uhalifu. Je, wamefanya nini kusuluhisha mambo hayo kufikia sasa? Na labda nisome kauli moja. Mimi ningependekeza Zubeda seneta wakuwe manaibu wa gavana. Hawa manaibu hawana kazi, na wewe mwenyewe umesikia kutoka kwa huyo naibu gavana Sharif Ayub kutoka mtaani Eastleigh. Usiende mbali.
This is KTN News.
So we think that there's still every likelihood that in the near term, as much as we can't say exactly where oil prices are going to settle, further out, by the end of this year, we're expecting the squeeze higher to have started, over $50 a barrel, eventually targeting $75 a barrel. If China's slowing, is that going to be the end of African growth? We don't really think so. First of all, the value of that trade in 2015 was likely impacted by the fall in commodity prices. But we need to realize that across Africa, there are varying trade dependencies on China. So for the likes of Kenya, less than 1% of its exports traditionally went to China. If China slows, really, how much is that reasonably going to change for the Kenyan economy? Even for Nigeria, yes, it's an oil producer, so at the margin, the impact on oil prices does matter, but about 1.2% of its exports went to China. It is not correct to think that a China slowdown is going to be the ultimate determinant of African growth.
Lazima utumie akili yako ujiulize, huyu mtu ameharibu uchumi wetu, ndio amezorotesha uchumi wetu, amemaliza upande wa maziwa, amemaliza ngano, mahindi, miwa, kila kitu, cashew nuts, samaki, hata hiyo ameingilia. Hata ukiwa KANU damu, huna njia nyingine isipokuwa useme serikali hii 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 ikiongozwa na huyu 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 ndiyo imekula pesa hii yetu na inajua mahali pesa imekwenda.
This is KTN News.
Karibu tena mtazamaji. Naibu gavana wa kaunti ya Isiolo Mohamed Guleid, ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati inayosimamia maendeleo na mambo ya usalama kaunti za kaskazini mashariki na mashariki, wewe ndio unatoa mwelekeo, si ndio?
Kabisa.
Na ndipo sasa nataka nikuulize, umetueleza kwamba asilimia kubwa ya vijana hasa maeneo ya kaskazini mashariki hawana ajira. Ni jukumu la serikali za kaunti kuhakikisha kwamba wanatoa nafasi za ajira kwa hawa vijana ili wapate kitu cha kufanya. Je, kufikia sasa kuna chochote ambacho kimefanywa na magavana au wanasubiri tu serikali ya taifa ndio itoe nafasi za ajira kwa vijana?
Kitu cha kwanza nataka kusema ni kwamba makaunti pia zimefanya kazi nzuri. Wa vijana wengi wameajiriwa. Ukiangalia tangu serikali ya ugatuzi ilianza, wacha nipeane mfano kaunti yangu ya Isiolo, wa vijana nadhani wameandikwa wengi. Tumeandika karibu watu 100 kadhaa, na asilimia mingi katika hao watu ambao wameandikwa ni wa vijana.
Pia kwa kisheria wa vijana wanafaa kupewa kandarasi. 30% ya makandarasi yote inatolewa inafaa kupewa vijana na kina mama na watu ambao ni walemavu. Kwa hivyo hiyo fursa zote ziko na wa vijana wanahitajika watafute wenyewe, sio kwa sababu sheria inaonyesha na wanafaa kupata. Na mimi mwenyewe nimeshuhudia wa vijana wengi wakipewa kazi na wakipewa kandarasi, lakini bado haitoshi. Unaona hii rasilimali ambayo inakuja kwa hizi makaunti, ingawa inakaa kama ni pesa mingi, tena ukiangalia vizuri sio pesa nyingi sana. Na kupea tena mfano kama kaunti ya Isiolo, miaka hii sasa imeisha, tulipewa pesa takriban shilingi bilioni 3.4 nadhani ama nukta mbili. Na hiyo pesa haitoshi kabisa. Ukiona kaunti kubwa kama Isiolo, wafanyikazi ni wengi. Tuliridhi wafanyikazi ambao wanapita kwa idadi zaidi ya 1200 na tukaandika wengine pia juu ya hapo. Sasa unaona tuko na wafanyikazi wengi. Sasa mshahara wa wafanyikazi wenyewe iko mingi, inachukua karibu nusu ya hiyo rasilimali ambayo serikali kuu inatupa. Alafu ukitoa tena ile matumizi ya serikali kwa upande wa kushughulisha ama kushughulikia kwa kazi, ile inabaki kwa maendeleo ni kidogo sana.
Naam.
Kwa hivyo hiyo tatizo pia iko, makaunti hazina rasilimali kubwa vile watu wanadhania.
Naam, labda nikurejeshe katika mahojiano ambayo tuliyafanya awali kwamba kuna mzigo mkubwa sana katika kaunti. Labda hizi nafasi zikipunguzwa au kaunti zipunguzwe kwa kuzingatia yale mapendekezo yanayotolewa. Kuna kampeni ambayo inaendelea ya punguza mzigo ama inaitwa nini katika kaunti.
Fanya mzigo.
Unaona iwapo nafasi hizi zitapunguzwa au iwapo majukumu yatapunguzwa, pesa ambazo zinatumiwa katika ajira iwapo zitaelekezwa labda kwa ajira kwa vijana kwa mfano, suluhu itakuwa imepatikana badala ya watu kulipwa ambao labda majukumu wanatekeleza majukumu sawa, ama wengine hawajui majukumu yao kama baadhi ya manaibu gavana, ama hakuna majukumu ya wao kuyafanya, hizo pesa zielekezwe kwa vijana. Unahisi kwamba suluhu itapatikana?
Inaweza kupatikana. Ile shida tu ni kwamba maserikali hizi za ugatuzi za makaunti iliridhi wafanyikazi wengi kutokea serikali kuu. Sio wengi wa hao watu ambao unaona ambao wanafanya kazi kwa serikali ya kaunti sahihi, sio ili watu ambao waliajiriwa baada ya serikali ya ugatuzi kwanza. Walikuwa hapo awali, na nadhani kuna majadiliano kati ya baraza la magavana na serikali kuu kuona ni namna gani wale watu ambao waliridhiwa kutokea serikali kuu wengine wao wanaweza kurudishwa kwa serikali kuu. Hiyo bado mabishano inaendelea, bado suluhisho hapa haijapatikana. Huwezi tu kuondoa watu kwa kazi. Ukiondoa sasa tena unaleta shida nyingine, kwa sababu sasa kuna watu wamepewa kazi kwa kaunti na kesho ukisema hawana kazi inamaanisha tena umeleta tu shida upya. Kwa hivyo nadhani yale ambayo tunaweza kufanya ni kutafuta namna gani tunaweza kujenga na kuanzisha kazi upya kwa upande wa kutafuta miradi zingine.
Labda inaweza pia kwa kupunguza mishahara ya wale walio katika kaunti, kwa sababu iwapo unapatiwa mshahara mnono na hakuna kazi unaoifanya, haumfaidi yule mwananchi. Labda mishahara ipunguzwe pia.
Pia ikiwa watu watasikizana juu ya hiyo itakuwa ni sawa.
Naam.
Na nakumbuka kuna wakati walisema mshahara wa bunge ipunguzwe, na unajua ile mabishano ambayo ilizusha ilikuwa ni kubwa.
Naam.
Kwa hivyo mara nyingine sio rahisi pia, lakini ikiwa itawezekana sawa. Lakini ile shida nyingine kubwa Zubaida nimeona ni mambo ya ufisadi pia. Tuko na shida ya ufisadi ambao umepita mipaka. Ikiwa hiyo inaweza punguzwa ili rasilimali ambayo ingefaa kutumia katika maendeleo na kuajiri watu isitumike kwa njia mbaya, nadhani pia tungeweza kuweka hazina nyingi ambayo inaweza kutufaa zaidi
Na labda hilo ndio jukumu labda manaibu gavana wangekuwa wakilifanya katika kaunti, labda kudadisi fedha zinatumiwa vipi katika kaunti na kukuwa ni kama watchdog vile tunasema kwa kimombo.
kabisa.
Mbona mnaruhusu, mko pale afisini, mbona mnaruhusu kwamba fedha zinavyotumiwa na mnanyamaza tu, au ni hamna makali ama hamna uwezo wa kufanya chochote? Mbona msitumie jukumu kama hili kuzuia matumizi mabaya ya fedha katika kaunti?
Ndio. Katika ile mafikra ambayo tumepea maseneta ili wabadilishe sheria, ndio manaibu wa gavana wapewe nguvu kidogo.
Naam.
Mojawapo ilikuwa ni manaibu wa gavana wapewe jukumu ya kuangalia vile kazi inafanyika katika kaunti. Hapo ndio ingeweza kuwa mtu kama naibu wa gavana anaweza kuwa na uwezo ya kuweza sasa kuingilia ikiwa mambo haiendi mzuri, lakini kwa wakati huu hiyo mamlaka hana.
Naam. Naam, umetueleza pia kuhusiana na mizozo ambayo inatokana na rasilimali katika kaunti na umegusia labda miradi miwili Ambayo ni ya serikali, tuseme mfano wa Lapset, kuna ule uwanja wa ndege wa Isiolo. Je, mmetathmini hali halisi hasa mapato yatagawa vipi baina ya serikali ya taifa na serikali za kaunti ili angalau kupunguza mizozo hii, kwa sababu kila kaunti inataka kusema kwamba Lapset inapita katika kaunti yangu. Swala hili linashughulikiwa vipi?
Kwanza ile shida kubwa iko na tumekuja kujua huko pande ya watu ambao tuko kaunti ama kwa serikali ya kaunti ni hatupati kwa mfano information ama mambo mingi kuhusu hiyo maendeleo ambayo inatajwa. Kwa hivyo ingekuwa mzuri zaidi nadhani hata serikali kuu iweze kuelezea watu huko mashinani ni nini inaendelea na nini inatarajiwa itafanyika. Ikiwa kutakuwa na hiyo sasa mambo ijulikane vizuri zaidi, inakuwa rahisi. Hata mzozo hii unaona kati ya watu wetu mara nyingi inakuja kwa sababu watu hata hawajui ni nini wanapigania. Kwa mfano kuna watu wanatafuta ploti ya mashamba karibu na ile barabara ambao wanadhania ya kwamba barabara ya Lapset inapita, lakini kwa hakika hawajui kama inapita hapo. Kwa hivyo ikiwa pia itapita, ni namna gani watu wanaweza kupewa ile kitu inaitwa compensation, kurudishiwa ikiwa hiyo shamba itakuwa yao. So unaona saizi kuna watu wanazozana juu ya vitu ambayo hata hawana hakika.
Naam. Labda tupokee simu kutoka kaunti ya Marsabit ambapo sasa tunaungana na Nuno Dida. Hujambo Dida?
Sijambo, habari ya watangazaji?
Salama sana.
Namwambia mheshimiwa, habari yako mheshimiwa?
Mzuri ndugu yangu.
Labda tueleze maoni yako au swali lako kwa mgeni wetu leo studioni ni lipi?
Maoni yangu vile amezungumza kwamba vijana wa kaunti yake wamepata ajira, hiyo ni jambo nzuri sana, nampongeza. Angekuwa tungepata viongozi kama yeye ambaye wanatilia maanani vijana, nafikiri hakuna.
Kuhusiana na hizo ziara za nje.
Mimi kwanza nataka kusema hiyo kwanza kabla sijarudia hiyo, muungano wetu wa hii ya FCDC, jukumu moja kubwa ambayo pia tuko naye baada ya pia kuleta usalama na kuletanisha watu pamoja ni kutafuta rasilimali pia kutokea nchi zingine na pia wafadhili wengine ili tuongeze juu ya ile ambayo tunapata kwa serikali. Na kwa mpaka saa huu tumefaulu kwa sababu kwa mfano Benki ya Dunia imetuahidi ya kwamba wanaweza kutusaidia kujenga barabara ile inatoka kutokea Isiolo kwenda mpaka Mandera. Kwa hivyo ni jukumu moja ambayo pia sasa tunatekeleza. Na ile ingine pia ni kukaza tu sasa hizo matembezi ya watu. Na vile ulisema pengine tutahitaji nidhamu kali zaidi ambayo inaweza punguza watu
Labda kwa kumalizia tu kwa sababu tuna sekunde chache. Naam, ningependa kumuuliza naibu gavana angazie kuhusu pesa ya El Nino iliyotengwa kando kwa sababu kuu ya kunufaisha maeneo ambayo yameathiriwa na mvua, kwa mfano maeneo kama Kula Mawe na Kina na sehemu zingine. Asante, naitwa Shulu kutoka Isiolo.
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu El Nino vile tulitarajia haijakuwa. Mara ya kwanza tulikuwa na wasiwasi na hofu. Lakini zile mvua kubwa ambayo tulikuwa tunadhania italeta mafuriko haijatokea. Lakini nadhania serikali ya kaunti ya Isiolo imeshughulikia. Kuna sehemu zingine za mabarabara ambaye zimeshatengezwa kurekebisha hayo shida, na pia najua kuna saa hizi tunashughulikia kurekebisha madarasa ambao zilibomolewa na upepo na mvua. Kwa hivyo shughuli inaendelea, lakini pia nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba El Nino haijakuwa vile tulikuwa tunahofia.
Mohamed Guleid, naibu gavana kaunti ya Isiolo, shukran sana kwa kufanikisha kipindi cha leo.
Asante. Asante sana.
Labda nisome kauli moja kabla hatujaondoka.
Asante.
Jukwaa la KTN, hai Zubeda, kazi ya uwakilishi wa kike naibu gavana na seneta ni ipi? Kesho alika mwakilishi wa kike. Huyu ni Nathan Mwangi kutoka Embakasi. Namjua naibu gavana wangu ni Fatuma Achani, lakini wacha kuwa mimi simjui, lakini hata yeye mwenyewe hajijui. Huyu ni Saidi Bungale kutoka Kwale. Na ya mwisho huyo naibu ameweka hapo, hapana, imenipotea ile niliyokuwa nikitaka kuisoma. Anasema kwamba umewasaidia sana vijana hasa wasanii kaunti ya Isiolo, na anasema hongera sana, nimepoteza jina lake. Shukrani sana mtazamaji kwa kutizama na kwa kufanikisha kipindi hiki cha Jukwaa la KTN. Hapo kesho tunazama katika kaunti ya Kisii. Gaki, tutakuwa na gavana wako hapa studio. Ningependa nimuulize nini? Nimekuwa wako Zubeida Koome, usiende mbali kwani namuona mrembo Mashirima Kapombe yuko studioni tayari kukupasha mengi zaidi katika taarifa za KTN leo. Kwa niaba ya mwelekezi wangu Raul na kila mmoja anasema shukrani za dhati, uwe na usiku mwema. Tukutane tena hapo kesho. Usiku mwema.